Mwanamke njoo. Niko nakutafuta wewe Mwanaarabu. Je, unakimbia unaenda wapi? Mwanaarabu mchukua bwana za watu, labda nisikushike wewe. Unachuchungulia nini kule na wewe? Ndo kazi mnafundishana hapa mtaani, si ndio eh? Kuchukua bwana za watu, si ndio?
Samahani dada, mbona sikuelewi?
Sema mimi dadako. Mimi dadako, mimi kwa dadako ungenichukulia bwanangu wewe. Sasa nakufundisha adabu, ukamwambia yule mwanaharamu mwenzio, umenisikia? Unanielewa?
Mimi sikuelewi.
Nyamaza. Uelewe kama naongea Kihindi hapa? Au naongea Kichina kama unielewi? Unajua uchungu wa bwana wewe? Sasa nakufundisha adabu, uende ukamhadisia na yule mwanaharamu mwenzio, umesikia?
Mimi yule simjui.
Mume wa mtu sumu. Sasa nakufundisha adabu, uende ukamwambie siku nyingine usishike waume za watu. Unamlilia mimi mama yako. Mshenzi tena mkome. Ala.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Nini tena mbona hivyo?
Mjomba, nimepigwa.
Na nani?
Kuna wasichana wamenipiga eti wanasema nimechukua mwanaume wao. Wallahi mjomba, mimi sijafanya.
Subhanallah. Astaghfirullah. Mwezi huu wa Ramadhani kugombania wanaume?
Hapana mjomba, sijafanya wallahi. Sijafanya.
Si tuna matatizo mjomba. Bado naendelea kumtafuta anko mimi. Sawa?
Sijafanya.
Sasa wewe nenda nyumbani. Sawa?
Sawa.
Mimi acha niendelee kutafuta anko. Kuna chochote tu umekiona?
Hapana.
Cha tofauti na mimi? Anko nataabika, mimi anko wangu hayupo nyumbani.
Sawa.
Nafsi inaniuma anko. Tukaona huo. Mungu huyu.
Yaani mpo nyinyi mnajikuna kuna tu, mnajikuna kuna tu. Ustaz, hebu njoo kidogo.
Pande.
Kimya!
Pande.
Salamu alaikum.
Imekuwaje shehe wangu? Najua kila nikikutazama na wenzako walivyo hapa si mahala pako. Yaani huko tofauti kabisa na vibaka. Inakuwaje una ustadhi mzima unakwenda kuvuta ganja? Inakuwaje unavuta ganja?
Sielewi shekhe wangu.
Pande na sisi wana.
Nimesema rudi, rudi.
Rudi ndani, mbona msumbua afande? Rudi ndani huko. Mnaita wenyewe uhalifu mtaani, mnataka mkaekae mtaani. Mambo gani hayo? Afande atakusumbua mimi kwa.
Haina neno sasa. Ustazi, humu si mahala pako, kwa sababu kila nikikuangalia kwa tabia, kila nikikuangalia kwa mwenendo, uko tofauti kabisa. Humu si mahala pako. Imekuwaje mpaka unavuta bangi? No.
Mimi nimepita tu na zangu pale ustazi.
Sasa kaja jana tu hapo tena kuondolewa nini bwana?
Nimepita na zangu. Sina hilo wala lile, kuna mtu nilikuwa namtafuta. Nashangaa nakuja kusingiziwa mimi navuta bangi. Mimi nimefunga shekhe. Mimi niko ndani ya swaumu. Mimi na familia. Na swaumu hapa ninavyokuambia, sijui nitafuturu nini na sijui familia yangu watafuturu nini.
Ndio maana nikatazama nikaiangalia hii kwa ndani, huko tofauti nao. Nikasema mbona usia maswali na huu mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, inakuwaje unavuta bangi? Sasa shehe wangu, tufanye hivi. Jitafuta namna kidogo cha chochote kile, tuangalie jinsi ya kufanya. Tuliangalia hili kwa upande wa pili.
Shekhe wangu, kama uamua kunisaidia nisaidie, mimi sina chochote na kuniomba.
Sasa shehe wangu, naomba uwe mwaminifu. Haijawahi kutokea mtu kutolewa kwa mkopo. Jitafute tafute, utanitumia hata kwenye namba simu. Sasa
Afande. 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 Afande.
nimesema afande.
Afande, tuangalie sisi bwana afande bwana kidogo bwana.
Sela. Samahani.
Mm.
Samahani, naomba nikuulize jambo moja.
Mm.
Na ndugu yangu amepotea tangu asubuhi.
Sogea, sogea hapo, sogea.
Na ndugu yangu amepotea tangu asubuhi.
Mbona uko mbali? Eh.
Umeona eh? Na nyumbani hajarudi mpaka saa hizi, na huyu ni mgeni, ni mtu mmoja kama ustazi hivi.
Mm.
Sio labda umenionea ustazi.
Ustazi ana kikofia hivi chekundu.
Chekundu, chekundu. Ndio huyo huyo.
Alikuwepo maskani pale, alitimba mida asubuhi asubuhi pale kati pale alikuwa maskani.
Maskani.
Alikuwa anakula kula kushi. Widi, bangi, mweupe ana kofia.
Mweupe. Ukamkoma naye bangi?
Mgeni hivi forena hivi, mgeni katimba pale maskani nini?
Ndio. Ndio, sio mwenyeji sana.
Ana tasbih, anavutavuta pale lakini ndio hivyo kaisha.
Yeah.
Sio ustazi ana kikofia chekundu nini?
Ndio mweupe.
Yupo kati hapo ameisha nini ile? Mazingira ndio hivyo. Ameisha bwana ustazi ana kikofia chekundu. Si ndio ustazi ule nini ile?
Ndio ana kofia chekundu hivi.
Ana tasbih hivi, ana tasbih nini anavutavuta nini? Ana tasbih ndio ile alikuwa anakula kula vitu.
Na alikuwa anakula bangi.
Kanasa sema.
Mungu huyu.
Safi basi. Ndio hivyo.
Sawa.
Mfuatilie bwana, ameisha bwana.
Anko si unafunga wewe jamani. Funga acha mchezo sana.